أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، إخوة الإيمان، Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi kwake yeye Allah ni 12. Katika miezi 12 iko miezi minne mitukufu, na katika miezi hiyo kabisa kabisa msizidhulumu nafsi zenu. Maana ya dhulma ni ukikuweka kitu sehemu si sehemu yake, ni kukiweka kitu pahala si pake. Na dhulma ziko sampuli tatu. Dhulma ya mwanzo ni kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo amekataza makatazo yake, na wewe kwa nguvu kabisa bila bahati mbaya ukaingia kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatueleza inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna hima Allahi maharimuhu, lakini mipaka ya Allah ni yale aliyoyaharamisha. Na ukijua Allah hapendi dhulma, yeye mwenyewe kaikataza kwake dhulma. Anasema katika hadith Qudus, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimekataza dhulma juu ya nafsi yangu. Wajaala bainakum muharraman, na nikajalia kwenu nyinyi ni katazo dhulma. Fala tudhalamu, msije mkadhulumiana. Kwa hiyo dhulma iko ya sampuli tatu. Dhulma ya mwanzo ni kumdhulumu Mwenyezi Mungu, mfano kufanya mambo ya kishirikina na zaidi ya hayo. Luqman al-Hakim alimuhusia mwanaye akamwambia, ya bunayya la tushrik billah, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Dhulma ya pili ni kumdhulumu mtu, kudhulumu wenzio, kuchukua haki si yako, kuchukua mke wa mwenzi wako na mfano wa hayo, kumpiga mtu, kumsengenya mtu, kumuua mtu. Hii ni sehemu ya dhulma. Na dhulma ya tatu ni kujidhulumu mwenyewe.
Nafsi yako kuifanyia israfu katika maasia, ukaacha kusali, ukaacha kheri, ukatenda maasi. Hizi zote hizi ni dhulma, na dhulma ni jambo baya, na ubaya wake, fa inna dhulma dhulumatu yawmal qiyama, sau dhulma ni kiza kikubwa siku ya Kiyama. Lakini hasara ya pili, fa inna dhulma la yadumu fa indama damara, dhulma haidumu. Ukiona imezidi kukaa ujue inateketea. Kwa hiyo dhulma, tusimame kidete dhulma hizi tatu, hata moja isiwe na nafasi katika maisha yetu. Asizulumiwe Allah, tusizidhulumu nafsi zetu na tusidhulumu watu wengine. Madhambi yote yanapitia milango hii mitatu. Na mabwana, dhambi ikitendwa kwa siri inamwathiri yule mtendaji peke yake, lakini ikitendwa kwa wazi, kila mtu anaona, mapema afungue mdomo, kwa sababu dhambi ikitendwa kwa wazi wazi inamwathiri kila aloshuhudia. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano ya wale watu wenye kuamrisha mema na jamii ambayo haiamrishi mema, au mfano wa watu wema na waovu. Asema ni mfano wa watu ambao wanasafiri katika chombo kimoja, katika jahazi moja, katika meli moja. Wakiwa wanasafiri, lile boti lina staha ya juu na chini. Kuna watu wanakaa juu, kuna wengine wanakaa chini. Sasa wale watu wa chini wakihitaji maji sharti waombe watu wa juu, na wale watu wa juu ndo wachote wawapatie maji. Lakini hao wa chini wakasema, hao watu tunawapa tabu sisi. Sasa ili tusiwape tabu, tutoboe ili jahazi chini, ili tusiwauzi man fawqana, waliokuwa juu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya rait, hao watu wa juu watawaacha watu wa chini na yale walioyakusudia. Jibu lake, wa chini wataangamia na wa juu wataangamia, kwa sababu wote chombo kitazama. Lakini hao wa juu kama watawakemea watu wa chini, wacheni kutoboa nahodha hii, wacheni kutoboa jahazi hii, basi najau jamia, wote wataokoka. Kwa hiyo na sisi tukiona watu wanafanya dhulma kumdhulumu Allah, tukiona watu wanafanya dhulma kwa nafsi zao au kwa wenzi wao, tusiseme hayatuhusu, tusimame kidete, tukemee dhulma. Angalia watu wa Firaun, na system iko hivyo, na ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Ukiona sehemu watu wanafanya dhulma dhulma ukaacha, basi Mwenyezi Mungu, au watu wakiwa wanaishi kudhulumiana na wameridhika katika hali hiyo, basi Mwenyezi Mungu anawaletea dhalimu mkubwa akawatesa wote. Ukaona msikitini pana ubadhilifu wa pesa, na wewe ndio kijumbe na wewe ndio mwenyekiti, na unaona unasema ah, she bora ya mimi naiba kidogo bwana, mimi nikikosa hela ya chai nachukua 1000 2000, lakini mzee fulani mpaka kafungua fremu kwa sababu ya mali ya msikitini. She, kuna moto msikitini, mimi siibi sana. Ile hali mkaridhika nayo, Mwenyezi Mungu anakuleteni mtihani mkubwa. Anakuja atakaye kudhulumuni zaidi, na hamui mansurun, hamnusuriwi. Ndio ilivyokuwa maisha ya watu wa Bani Israili. Allah anawaambia Bani Israili, ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum Wa anni faddaltukum ala alalamin. Sehemu ya kwanza hiyo. Sehemu ya mwanzo kabisa, ya Bani Israili, enyi watoto wa mzee Yaqub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, hembu zingatieni, kumbukeni neema ambayo nimekuneemesheni juu yenu. Mnajua neema gani mabwana? Nyumbani mwao damu zao wanatoka mitume tu, wanazaliwa mitume, lakini wao wakaona si chochote. Si unajua mtu akubaliki kwao. Wewe inawezekana kuna shekhe mkubwa watu wanamheshimu, lakini kwa sababu ni kaka yako, mara nyingine mnakwaruzana, unamuona wa kawaida tu. Labda iwe mambo yako ya kielimu, na wewe kama na wewe unasoma ndio utajua heshima yake. Kwa Bani Israel hawakujua thamani ya mitume wanaopatikana mwao. Kwa hiyo ahadi yao ilikuwa ni kuwaua, wanawaua tu. Kumbukeni neema hii, ikumbukeni sana hii neema. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun, tekelezeni ahadi yangu ya kutekeleza matendo mazuri, na mimi nitatekeleza ahadi ya kukutieni peponi, na mimi mniogope, mninyenyekee. Lakini hawakuyaona hayo, wakawa wanaua sana mitume. Wakanu yaktuluna anbiya Allahi bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wanachinja chinja mitume. Unajua kilichowakuta ni nini? Inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a. Mwenyezi Mungu akawaletea kidume Walid bin Mus'ab Jazar Firaun, akawaletea Firaun, akafanya ufirauni mkubwa kuliko wao walikuwa wakiufanya, kwa sababu waliishi kwa dhulma. Sasa mabwana, mkiona pahala pana dhulma za sampuli tatu msikubali, na wala msiseme ni duniani huko, ni kwenye kampuni huko. Muislamu hana mambo ya kidunia dunia. Anna dunya almu'mini kulluha dini, dunia yote ya muumini kwake ni dini. Hata kama anauza viazi kule, inatakiwa ipatikane dini iliyokuwa ya sawa sawa kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema miezi kwake ni 12. Katika hiyo 12 kuna minne mitukufu. Hiyo Dhulqaada tunaiona, Dhulhijja tunaona, Muharram, lakini tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Rajab. Abu Katada anasema kama unavyoona ujira ni mkubwa sana katika miezi mitukufu, hata maasia yake ni mazito. Sisi Waislamu tuna miko, tuambiane, ndo tunaambiana miko yetu sisi. Kila tukiingia miezi mitukufu hatakiwi mambo mengi yafuatayo. Miongoni mwayo ashahna, kuwa na magomvi baina yetu. Wamegombana na mtalaka wako, kipindi hichi ombeaneni radhi, ni kipindi cha suluhu hichi, tupeane mikono, tusipeane migongo, tupeane tabasamu, tusinyimane. Ni mwiko kuingia miezi hii ukiwa ni mushahin, huna rehma na watu. Kwa hiyo katika hili mwiko wa kwanza. Mwiko wa pili, maasi tuyaogope zaidi kuliko hata miezi mingine, lakini pia tutende kheri zinazopatikana katika miezi kama hii. Mwezi wa Rajab tumeshaupita juzi. Mwezi wa Rajab Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuita shahrul mudhhar, shahrul mudhharun.
Kwa sababu wenzetu wa Arabu mwezi wa Rajab walikuwa na uheshimu kipindi cha jahilia, sijui kipindi cha ustaarabu itakuwaje. Ilikuwa kila kabila lina Rajabu yao. Sasa ili kabila la Mudhar ndo lilizaa kabila la Kikuraish. Mtume akachukua ile Rajabu ya Mudhar ndo Rajabu yetu leo. Ilikuwa kama vita vinakuja wanasimamisha kwa kuheshimu mwezi wa Rajab. Na mwezi wa Rajab peke yake una majina 28. Ulikuwa ukiitwa Shahr Rajab, lakini ulikuwa ukiitwa Shahrul Asammu, mwezi kiziwi, wanasimamisha mapigano, mwezi bubu. Walikuwa wakiuita Shahrul Asabu, mwezi unaomimina khairati mbalimbali. Lakini ushakwisha, nafikiri tumeingia mwezi wa Shaabani, sio eh? Mwezi wa Rajab ni mwezi wa kumimina kheri. Miongoni mwa kheri kulikuwa kuna kisa tuwaqi'i, kulikuwa kuna kisa kilitokea cha Isra wal Mi'raj. Ni safari ya Mtume ambayo kabla ya kwenda alioshwa moyo wake kwa sababu akapokee mambo yaliyokuwa mazuri. Tuliona mazingatio makubwa katika kisa cha Mi'raj, ambacho kisa cha Mi'raj ni karibia ya robo tatu za Uislamu. Kina miujiza ndani yake, kina taalimu ndani yake. Tara. Sasa imeingia Shaaban, na mwezi wa Shaabani ni mwezi mtukufu zaidi kwa sababu ni mwezi wa Mtume Muhammad. Mambo mengi alipewa mwezi huu, lakini pia upo katikati ya miezi mitukufu, upo katikati ya Rajab na Ramadhan. Kwa hiyo tuzidishe kheri. Leo Waislamu, nimekuja, nilikuwa na dhikri ya kumwelezea sahaba anaitwa Ka'b bin Malik, Sayyidina Ka'b bin Malik. Japo hali ya leo ina makelele mengi ya mashine, lakini nilipenda na msikiti huu zamani nilishawahi kusema tutakuja kuzungumzia kisa cha Ka'ab ibn Malik. Ni kisa kirefu mno, tutasoma kwa kadri ya vile tutakavyoafikiwa, hata kama baadhi ya sehemu tutaziruka. Wa ana Abdullah bin Ka'ab bin Malik wa kana qaida Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu min banihi hina amiya, kutoka kwa Abdullahi mtoto wa Ka'ab mtoto wa Malik, na huyu alikuwa akimuongoza Ka'ab, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kipindi alipata upofu. Sayyidina Ka'ab bin Malik katika utu uzima wake Mwenyezi Mungu alimpa ibtilaya, alimpa mtihani kwa kukosa macho. Tunatumia fursa hii tunamuomba Allah atuepushie majanga ya sampuli kama hayo. Semeni amin. Wallahi, kosa mguu, kosa mkono, japo utasikitika, lakini haijawa huzuni kubwa kama mtu kukosa macho. Mimi mara moja moja napandaga pikipiki, bodaboda ile, basi nikishapanda najifanyia majaribio, kisha namshukuru Mungu, nafungaga macho tu dakika 5 nyingi, anaendesha mwingine, nafunga macho. Yani nikifunga macho tu, yani naona kama dereva anaenda mtaroni vile, naona kama anaelekea lori vile, alafu nafikiria. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Haidar, anakaa Kimara huko, Ubungo huko external. Kila Ijumaa ananitembelea pale nyumbani, anakuja kufanya mawaidha, ni sheikh, ni mhadhir, na anapanda boda boda. Na tasawar, nasema subhanallah, anawezaje?
Hofu inaondokaje? Bila shaka ni mtihani mkubwa kukosa macho, kukosa macho. Na hata wale wenza wao, wake zao, tunawasifu sana kuishi na watu wa sampuli kama zile. Katika hadith Qudusi Allah anasema, idha btalaitu abdi bihabibataihi, nitakapomjaribu mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyangu viwili, vipenzi vyake viwili, thumma sabara wahtasaba, kisha akawa na subira, akawa na uvumilivu, wahtasaba, na akaweka istiqdamu alfadhail, akaweka nia kwamba Mwenyezi Mungu atanilipa kwa mtihani huu. Allah anasema awadtuhum aljanna, kwa mitihani hiyo namuingiza peponi. Imamu Muslim katika hashia anasema habibataihi, yani ainaini au ainaihi, vipenzi vyake viwili, maana yake macho yake mawili. Angalia macho, Allah kayaita vipenzi, na ni vipenzi kweli kweli. Nilisimuliwa siku moja tuliua chatu wakati tuko fi sabilillah, tukaambiwa katika wanyama wenye macho mazuri na yanaona hasa usiku ni mnyama nyoka na chatu. Nafanya yote, chatu analinda macho yake kuliko mnyama yoyote, kwa sababu chatu ni mnyama aliokosa miguu, mikono, japo ana nguvu kuliko wale wenye makucha, anaweza kuua hata jisimba, jitembo, Mungu vile alivyomjalia, lakini ujanja wake wote macho. Kwa hiyo atafanya yote, lakini anakuepesha macho kuliko jambo lolote lile. Siku hizo nilikuwa mkoa, nafikiri ilikuwa Singida, nilimuona ng'ombe hizi mboni nyeusi hizi hana, anasisimua, utadhani kama kitu kibaya. Mwenzangu asimeze macho asema mbona anaonekana kama jini huyu ng'ombe. Nikamwambia unamhitaji jini ng'ombe huyu? Haoni bwana yule ng'ombe. Basi utaona na ni mkubwa na kishazaa, basi unaona huruma wallahi. Asubirie tu yule mtoto wake aje anyonye. Mtoto akiwa anaenda yule ng'ombe analia tu muda wote, moo, anamtamani yule mtoto wake, anammiss. Mara unaona anaenda anajigonga, inasikitisha sana. Mpaka mimi nikasema mmemwacha akakuwa kama hivi, si mumchinje tu mkampumzishe. Kwa hiyo macho ni neema kubwa. Mara nyingi zikitokea hatari, moto unavuka kule, yule ambaye hana macho ndo anakimbilia kwenye hatari. Kwa hiyo iko dua ile baada ya sala kumwomba Mungu atuachie uoni, kwa sababu kukosa macho ni mtihani mkubwa. Na jengine kwa wale wenye kutwalii twalii vitabu, umeona vitabu kama hivi hivi inaua sana macho hivi. Mtu anayesomea vitabu vyenye karatasi nyeupe pe, baada ya muda mchache atahitaji miwani, macho yake hayana nguvu tena. Vile vitabu vyenye chapa ya zamani vilikuwa vya njano, manjano. Kwa hiyo hata ukienda dukani, si kila kitabu tu nipe ni twalii. Kweli unapenda kutwalii, lakini macho yalindwe na vitu vinavyoumiza macho tuache. Au kuta simu ina mwanga mkali na unachotizama hakina maana mpaka saa 7 za usiku, wewe uko TikTok tu unacheka tu unacheka tu, mwisho macho yanaondoka. Watoto wadogo leo wanavaa miwani, unakuta mtoto anaangalia simu hivi, lete simu nikuoneshe. Unamkuta mtoto simu ile aangalii hivi, mwanga mkali hajui, na wewe unaona mtoto analia, shika simu basi, unamkuta anaangalia yuko bize. Tena kitoto cha mwaka na nusu kiko hivi kinaangalia simu. Wanaharibu macho, watakuwa vipofu hawa. Kwa hiyo Mungu atuhifadhie macho yetu. Wa kana qaida Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo huyu Abdullahi ibn Ka'b ambaye ni Malik Alikuwa anashika fimbo ile ya kumwongoza baba yake Ka'b bin Malik, alipata mtihani wa macho. Qala, anasema sami'tu Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, nilimsikia Ka'b ibn Malik radhi za Mungu ziwe juu yake, yuhadithu bihadithihi, akisimulia kwa maneno yake mwenyewe, anaeleza kisa. Kuna kisa kilimkuta mwenye anakielezea kisa chake. Hina takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, kipindi alipopata kesi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita watu waende wakapiganie dini ya Mwenyezi Mungu, yeye hakwenda, alibaki nyuma ya Mtume Muhammad. Qala Ka'b, anasema Ka'b, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha qattun illa fi ghazwati Tabuk. Mabwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana vita nyingi. Ukisema ghazwa au ukisema maghazi, kuna vita vya aina mbili. Kuna vita Kiarabu vita vinaitwa harbun, sawa? Kwa hiyo huku mihrabuni inaweza kuwa vitani huku. Harbun ni vita au maarakatun, ardhi ya maaraka, sawa, sehemu yenye vita. Ama ukisema ghazwa ni vita ambavyo amepigana nabii yoyote, hasa Mtume Muhammad. Lakini kuna vita vya pili vinaitwa saria. Saria ni vita ambavyo yeye alipeleka jeshi, alituma makomando wake, hajaenda. Kwa hiyo tukipeana historia, ukisema ghazwa ni vita Mtume alipigana kwa mkono wake mara 27. Sawa? Mtume kuna vita viwili kwake, saria na ghazwa. Kwa hiyo ukisema ghazwa ni vita alipigana yeye yumo ndani kwa mkono wake, hakuwa mwoga Mtume. Na kuna vita vidogo au kuna ghazwa ndogo na kubwa. Katika vile vita kubwa alivyopigana vya mwanzo, ghazwatu Badrin, ni vita vya Badri. Vita vya pili ni vita vya Uhud. Vita vya Badri vilipiganwa na Waislamu walipata ushindi. Yani vita vya mwanzo kabisa, wale sanadid Quraish, wale wabaya wabaya wa Kiquraish, yani vita vya mwanzo kupiganwa Waislamu walikufa wote. Kina Abu Jahal walipoteza maisha, vita vya mwanzo tu. Umenifahamu vizuri? Utba, Umayya, Shaiba, yale maini ya Kiquraish, vita vya kwanza walipotea. Na vita vile vinaitwa vita vya Furqan, vita ambavyo vilipambanua pale haki na batili. Ni vita vya miujiza, ni vita ambavyo mpaka malaika walikuja kuwasaidia Waislamu. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Walikuja malaika 1000 na maadui walikuwa 1000 na Waislamu walikuwa 300 na kidogo, lakini wakawashinda. Walikuwa karibia mara tatu yao, lakini Waislamu walishinda. Baada ya kuwashinda maadui wao, watoto wa hawa maadui kina Saina Ikrima ambao ni watoto wa kina Abu Jahal, wakasema tulipize kisasi, tuandae vita vya Uhud. Na kweli walilipiza kisasi. Na vijana walikuwa wakimuunga sana Mtume Muhammad mkono kuliko hata wazee. Wengine walivipinga vita hivyo, lakini kweli Na makafiri nao kwa upande wao walitaka kumuua Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna vita vya mwanzo vinaitwa vita vya Badri, kisha vita vya Uhud, na vita vingine vikubwa vinaitwa vita vya Hunain. Kuna vita vya Handaq, kuna Bani Quraidha, kuna Bani Mustaliqa, kuna vita vya sampuli kama hii. Kwa hiyo ukisema ghazwa alipigana vita 27, Lakini ukisema saria ni vita ambavyo alituma jeshi, hivi ilikuwa mara 47. Kwa hiyo shika 27 na 47. Sasa sahaba wa Mtume Muhammad hawakubaki nyuma, kila mtume akitoka wanatoka naye, mpaka Khalid ibn al-Walid ni sahaba ambaye kabla hajaslimu hajawahi kushindwa katika ukafiri wake, alikuwa hodari. Hata baada ya kuslimu hakuwahi kushindwa. Na ilikuwa siku hizo mtu akifia kitandani ilikuwa ni aibu kubwa. Mwanaume, yako maneno nisoma katika Fadhail Sadakati, wanasema kama mtu atakufa leo hana hata athari ya Uislamu. Angalieni jamanini, hujawahi hata kuwa mjumbe wa msikiti, hujawahi hata kuwa khadimu wa msikiti, hujawahi hata ukucha wako kwa sababu ya mambo ya Kiislamu, yani hujawahi. Katika Fadhail Sadakati wanasema mtu huyu akifufuliwa siku ya Kiyama tunamdhania ni miongoni mwa wanafiki. Wewe una alama gani kwa ajili ya dini? Mimi nina kijialama changu kimoja na kitunza hicho. Hichi hapa kijialama. Umeona hichi kisu hichi? Na kitunza. Tulikuwa tunasoma chuoni darasani. Basi ustadhi mmoja tunasoma naye akawa ananitisha kisu, anaitwa Ustadhi Ibrahim Shewai, akantoboa bwana, tupo wadogo tunasoma. Basi nasema angalau hii alama hii ilikuwa katika mambo ya msikiti, basi itakuwa alama yangu siku ya Kiyama. Umefahamu vizuri? Lakini siku nyingine nilikuwa fi sabilillah siku 40 Singida. Basi mtu mmoja kwa ile hamu ya watu wa dini akawa ananing'ang'ania kuja kuninyoa. E bwana, akaninyoa na kiwembe utafikiri kisu, hakina makali, sijui alikiokota. Nilipata maumivu, nikamwambia shekhe niache, ambia ndo namalizia, na hata amalizi mpaka anamaliza kichwa chote kimejaa damu. Basi mpaka leo kichwa changu kimeacha alama alama. Angeniua. Ufikiri imamu, wallahi alinipa dhiki. Sasa kumkatalia nashindwa, ananipenda lakini ananitesa. Usiku sijalala, kichwa chote cha moto. Sema huyo amekusudia kuniua nini? Hilo nalo lilipatikana wakati niko wapi? Sabilillah. Sasa Khalid ibn Walid siku hizo anakufa, kwa bahati mbaya alikufa kitandani, tofauti na wenzie. Yaani kufa kitandani ilikuwa watu wanaona aibu. Kule yasema wa ala al-a'ma harajin wa ala al-maridhi haraj, katika Surat Fatihi kule kuna watu wamepewa ruhusa ya kutokwenda kuharakikia dini, vipofu, vilema. Kuna sahaba mmoja anaitwa Amr bin Jamuh, mke wake anamwambia Amr, mbona huendi vitani? Asema wewe si unaona mimi kilema? Akaambia mme wangu we muoga, unaogopa mikuki. Unajua mtu akishaambiwa na mke wake we muoga hakubali tena, hapendi kudharauliwa hasa na mke. Mi muoga? Ambia ndiyo muoga. Akatoka akaenda katika mihrabu yake akaomba dua, Allahumma la taruddanni ila ahli, Mungu nakuomba usinirudishe kwa familia, nikienda ndo moja kwa moja. Amr bin Jamuh akaenda kupigana akauawa. Sasa wanachukuliwa maiti wale warudishwe. Yule mnyama wake kila akielekezwa Madina hataki, kila akielekezwa amrudishe nyumbani hataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, huyu aliomba dua gani? Asema aliomba Allahumma la taruddanni ila ahli, Mungu usinirudishe kwenye familia. Asema basi mzikeni hapa hapa.
Na atapata kasr, atapata jumba kubwa kuanzia hapa mpaka nyumbani kwake siku ya Kiyama. Sasa Khalid ibn Walid mwamba mpambanaji kafia kitandani. Sasa akawa analia, ya Rabbi, nimepigana vita kadri ya 250 kwa ajili ya dini, mbona unaniulia kitandani ya Rabbi? Wanasema wanachuoni aliitwa Saifullah, huyu aliitwa upanga wa Mwenyezi Mungu. Sasa angeuliwa vitani, le jina la upanga wa Mungu lingeondoka, lakini ingekuwa sio hivyo, basi naye ingekuwa kule kule kazini. Sasa huyu Kaabu bin Malik anasema, japo sio maudhui yetu, anasema lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha qattun, sijawahi mimi kumkhilifu mtume vita vyovyote alivyopigana, kubaki nyuma yake haijawahi kutokea, illa fi ghazwati Tabuk, illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa vita vya Tabuk peke yake. Hivi ndo nilibaki nyuma. Hapa kuna habari, ghaira anni kad takhallaftu fi ghazwati Badrin wa lam yu'atab ahadun takhallafa anhu. Anasema lakini pia sio Tabuk peke yake, hata vile vita vya Badri sijaenda. Sayyidina Kaabu bin Malik sio Badri, lakini sihesabii kwamba nimebaki nyuma ya mtume, kwa sababu walam yuatab ahadun, kulikuwa hakuna lawama mtu kutokwenda katika vile vita. So kwanza lengo haikuwa vita, lengo ilikuwa ni kwenda kurudisha mali zetu. Kwa hiyo mtu alikuwa anaambiwa, bwana unahitaji mali yako, unahitaji kadha, unahitaji kadha, basi kama unataka twende. Si unaona hata Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhum hakuweza kwenda katika vita vya Badri. Innama kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wal muslimun, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka pamoja na Waislamu, yuriduna ira Quraishan, wakiwa wana makusudio wanautafuta msafara wa Makuraish. Muda umesonga na ndo mwanzo, na nikitumia kitabu Allah yatumalizi. Kuna sehemu na target, isikilizeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia msafara wa Makuraish wa kipesa. Ule msafara aliukosa, akakutana na msafara wa kivita, wakapigana, alhamdulillah, wakashinda. Kisha baada ya hapo, hivi vita vya Tabuk ni vita ambavyo vilizuka kipindi ambacho Maka au Madina kuliingia njaa, kulikuwa na ukame. Sikilizeni hii ibara hii na itapatikana mazingatio ndani yake. Watu wakalima, mwaka wameulima kwa shida, kwa joto kali. Sasa imefikia muda wa mavuno. Watu walikuwa wakitegemea kilimo cha mitende, matunda. Umefika muda wa mavuno, inakuja amri, hayya alal jihad, hayya alal jihad, jamani twendeni kazini. Afdalu amalul mu'minin jihadun fi sabilillah, tendo bora kwa Muislamu jamani, jihad. Kaabu bin Malik anasema ilikuwa ukomando na mbinu za Mtume rehma na amani ziwe juu lake, ilikuwa akikusudia vita hataji. Hata kama tunaenda Kibaha, Mtume anatutangazia jamani, vita itakuwa airport. Kwa hiyo tunaenda zetu mpaka kule airport kutupoteza maboya, mbinu za kivita. Kisha tukifika airport ndio tunaanza kugeuza, hata hatujui tunaenda wapi. Sababu Mtume alikuwa anaepusha maadui na wanafiki wanakuwa katika kundi la Waislamu. Watu wanaweza wakachomesha, sio ni msafara wa kijeshi, kwamba jamani, mnajua sisi tunakuja Kibaha, Sasa kama tunakuja Kibaha, tusubirini Kimara pale mulipige jeshi la Kiislamu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatoa kwa mbinu, hizi ni mbinu. Jamani, leo vita wapi? We twende utaona huko huko. Kwa hiyo hamjui msafara utapita wapi. Isipokuwa vita hivi vya Tabuk alisema wazi, jamani watu wote tunaenda ardhi ya Tabuk. Kwa hiyo hili linaonesha hakuna udhuru. Ingekuwa ni zile zile mbinu zake, unasema Mtume alielekeza hivi, nimeenda kumbe watu hawapo. Kataja wazi wazi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokwenda. Watu wote wakatoka kwenye mji wakaondoka, hajabaki hata mmoja isipokuwa wanawake na wanafiki. Kaabu bin Malik kidogo nafsi ikamchezea, ana mke wake, ana watoto, mitende imekuja, na kipindi hichi hali yake ni nzuri ya kiuchumi, ana wanyama karibia wawili wa kumpa safari kwenda. Akasema inshallah kesho nitaenda. Si unajua ile ajiz kaslan, kesho nitaenda, kesho nitaenda, mpaka msafara umefika kule, hajaenda. Mpaka watu wanafika kule, Kaabu bin Malik hakujaliwa kwenda. Akasema sasa sijui itakuwaje, mpaka kasikia msafara unarudi, watu washaenda, japo haijatokea vita, na wanarudi njiani. Walipofika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma faala Kaab, mbona simuoni Kaab? Kafanya nini? Mbona simuoni? Na yeye Kaab ni katika ahli shura. Mmoja akasema hasbuhu burda, amenunua kishati chake amevaa, anapita pita mbele ya watoto wake, na ilikuwa kukandiana kandiana kupo kidogo, ndio maana hajaja. Muadh bin Jabal akamwambia yule mtu, umeongea maneno mabaya, unamharibia, unamchongea mwenzio kwa Mtume. Angalieni jamani, acha kumchongea mtu, usifanye hivyo. Mtume akanyamaza. Muadhi akasema si tunamdhania mazuri. Wakati Mtume anarudi, Kaabu akasema niliogopa, nikakusanya familia yangu nikawaambia, hebu kila mmoja anifundishe maneno ya uongo ili Mtume akija nimueleze aridhike. Kwa sababu anasema baada ya Mtume kutoka katika ule mji, ndo Kiwalani Mtume kaondoka, asema na yeye alitoka akawa anachungulia kabaki nani. Asema wallahi sijamuona mtu hata mmoja alokuwa uswatun, mtu wenye maana, mtu mwenye kigezo, mtu mwenye dini sijamuona, isipokuwa nimekuta illa rajulun alaihi maghmusan bin nifaq, alaihi bin nifaq. Niliona yule mtu ambaye ule unafiki wake hauna shaka, au rajulun mimman adhara Allahu min adh-dhu'afa, au wale watu ambao sheria imewaruhusu kubaki. Nilikutana na viwete na vipofu, wagonjwa, mimi ndo mzima, nikasema nimekwisha. Basi nikatengeneza maneno ya uongo, Mtume akija nimpige fiksi fulani hivi ili nipate kusalimika. Lakini Mtume tabia yake alikuwa akitoka safari anaanzia msikitini, kisha anakaa na watu. Niliposikia Mtume yuko msikitini, zaha anni albatila, ule uongo wote ukanipotea. Fa ajmatu bisidqin, nikaamua niwe mkweli. Nikamfuata Mtume, amekaa na watu, wakawa wanakuja. Fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina, wakaja watu kama 80,000, watu 80, kila mmoja anakuja kumshtakia Mtume uongo wake. Mtume, mke wangu alikuwa anaumwa, unajua watoto, unajua shule tena. Mtume akamwambia haya haya haya. Thumma jitu, na mimi nikaenda. Nilipofika pale, Mtume kanitolea macho, ambia taal, sogea, kwa nini hujaja vitani? Nikamwambia Mtume, haina haja ya kukudanganya, nikikudanganya we utakubali. Mi maneno ya kukupanga nayo. Alikuwa mshairi msemaji sana, nikikutia fiksi mbili tatu, awe tushamalizana, lakini Mungu sayuskhitani, atachukia. Sasa mimi nakuambia sikuwa na udhuru.
Lakini ulivyoondoka hata sijapata usingizi, nilikosa raha. Hapa ndo nilikuwa nakuja hapa, sijui hata kama nitapamaliza. Mtume akawatizama watu asema, amma hadha faqad sadaka, huyu kaongea ukweli, lakini kum hatta yaqdi Allahu fika. Lawama kubwa, umeacha dini, amka nenda zako mpaka Mungu atakapokuhukumu. Kosa kubwa umelifanya. Amtume usinichukulie hivi, ambia naongeza sahaba wote jitengeni nao na hata salamu yao msipokee. Mmepaona hapo? Lima aljafa. Mara nyingine inatokea watu kutengana, kupishana, kupeana mgongo, kukatana. Lakini mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili alete kheri, mara nyingine hutanguliza matatizo. Ukiona sehemu kuna changamoto, amini ni sehemu ya mafanikio. Pateni adhana inshallah, pateni adhana angalau ya darasa. Naona muda umesogea, tuswali Waislamu. Ninachotaka kusema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vifuatavyo. Mwenyewe anasema inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito na wepesi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inna ma'al farj, kila penye faraja inakuja kurba, inakuja matatizo. Saa nyingine kwenye matatizo kunakuja faraja. Yaani maisha haya unaweza ukawa na mkeo, alhamdulillah, siku zote anakufanyia mazuri karibia mwaka mzima, lakini ndani ya mwaka akakugusa mara moja au mara mbili, ile bahari ikawa imetibuka, imechafuka. Yaani maisha ndio yako hivyo, hayaendi smooth, yanapanda yanashuka, yanaenda tambarare. Hata msikitini nyie maimamu mnajua kuna kipindi unasema uongozi ni halali yangu, wananifikiria, wananipenda, wananiburudisha, wananiliwaza. Mpaka msikiti mmoja ukamtoa imamu wao akasema lazima mwaka huu imamu wetu tumpeleke hija, na wakampeleka. Lakini anaweza akatokea maamuma mmoja akakutibua ukaomba kujiuzuru siku hiyo hiyo. Niko na rafiki yangu mmoja imamu analia, walimtoa msikitini, walimlevya, akawa analia asema, mnanifukuzaje msikitini na wakati tushakula yamini, nyie ndo ndugu zangu kuliko ndugu wa nyumbani, kula yangu kuvaa yangu kwenu, nyie si ndio ndugu zangu? Ndo washamsahau tena. Sasa pia watu wanaweza wakashikana vizuri, ukaingia kama mtihani. Sasa nitakuambia, ondoka na haya mawili. Kwa nini inakuja kuchafuka kwa bahari, kuchafuka kwa vumbi, hali ya hewa ikaharibika, watu wakakatana kwa sababu ya mambo mawili. Wallahi, matatizo ni kipimo cha akili yako. Ukipatwa na matatizo angalau ya kodi, angalau ya kuudhiwa, siku nyingine hupati, unatafuta njia ya kuyahepa. Akili imewekwa sawa. Hatuwezi kusimama sawa sawa bila mambo kwenda kinyume. Lakini pia changamoto ni alama ya kufanikiwa. Yaani ukiona tu kuna tatizo limetokea, basi ujue ndo wakati wa kwenda vizuri. Watu wengi ambao wamefanikiwa hawakufika hapo, kuna changamoto. Makampuni mengi kuna mihemko imetokea baina yao. Unaona mtoto mchanga yule akitaka kula mahindi, akitaka kutambaa, homa zimshike, mara degedege. Sasa mtoto ana joto, mtoto anaumwa. Ni mafanikio ili aote meno aanze kula vitu vigumu.
Kwa hiyo ukiona pahala kuna shida, mtizame Kaabu bin Malik, walikuwa wakiishi vizuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi, akateleza sehemu ambayo Mtume kamwekea ngumu mpaka sahaba hawasalimiani naye. Mwenyewe anasema hata tanakartu li al-ardh, mpaka nikaona hii nchi chungu, sio ile ninayoijua. Atufu fil aswaq, nazunguka sokoni, hata mtu mmoja atakuniuliza za asubuhi hakuna. Mpaka naitwa na mfalme wa kikafiri wa Syria, ambia fataalau nuasik, si tushapata habari Muhammad hana mpango na wewe, kwani wewe umeumbwa udhalilishwe, njoo huku. Asema nikakaa hali ile bila kusalimiana na watu siku 40. Siku ya 40 anakuja farisan, mpanda farasi. Wewe ni Kaabu, yuko wapi Kaabu? Nikamwambia mimi hapa. Ambia itazili mrataka, sipokei salamu na wewe, siongei na wewe, amri ya Mtume, tengana na mkeo, hamna kukaa naye pamoja. Sema hata yule anayeniliwaza. Anasema mpaka nikataka kwenda kujizulia uongo, nikasema hapana, itabidi niendelee kuwa mkweli. Mwisho kabisa alitajwa ndani ya Suratu Tauba, walikuwa watatu hawa, Mungu akawataja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiria kheri ambayo hajawahi kuipata toka atoke katika tumbo la mama yake, kwa sababu alikaza kwenye ule ukweli. Kwa hiyo kisa cha Kaab kinatufundisha kuwa wakweli, lakini kisa cha Kaab kinatufundisha kwamba ukiona matatizo yametokea, mpasuko umetokea, hata msikitini msikasirike. Wallahi kuna jambo Mungu ataka kuliweka sawa. Hata katika wake zetu, inawezekana mke wako unamchukulia poa siku zote, unamwacha ovyo ovyo, akakutingisha kama ilikuwa asalitiwe, akusaliti huyu. Baadaye unakuwa na awareness, unakuwa makini, ndoa yako inakuwa mpya kabisa. Hata rafiki ukiona amekukata, mmegombana, ameenda kinyume na wewe, mara nyingine unakuwa na akili ya ziada. Muislamu ni mtu wa yaqdhatin, hang'atwi shimo moja. Kwa hiyo kisa ni kirefu, nilikuwa najua tutakidiriki, lakini hatujaweza kukidiriki. Lakini nataka kusema tu katika pointi yangu, matatizo, changamoto ni alama ya kufanikiwa. Angalia kisa cha Nabii Allah Yusuf ziga zaga. Nabii Yusuf kaingizwa kisimani, inaonekana ni matatizo, lakini kwa sababu ya kuingia kisimani akaishi katika nyumba ya waziri malia, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana. Chanzo cha kuishi kisimani ni sehemu mbaya, ikawa sababu ya kuishi ikulu. Lakini baadaye akatupwa jela, akaishi ndani ya jela bid'a sinin, miaka mingi. Jela ni pahala pabaya, lakini baadaye akawa amekwenda kuwa waziri mwenyewe, kaenda kuishi ikulu kama kiongozi. Kwa hiyo mara nyingine, asa an takrahu shay'an fahuwa khairul lakum, Allah anasema mnaweza mkalichukia jambo, lakini wallahi ndio kheri yenu. Wa asa an tuhibba shay'an, na mnaweza mkapenda kitu, fahuwa sharrul lakum, lakini ni shari yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anajua, lakini sisi hatujui. Kwa hiyo tukiona matatizo, neno langu la mwisho, ukiona limekuja tatizo, sema hivi, Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi. Hata kama umedaiwa talaka, hata kama ilibakia moja, hata kama umelia mpaka umemwaga machozi, niache. Na watu kama muache, nampenda huyu. Ifikie stage useme basi riziki imeisha, na hapa Mungu hanitupi. Ila katika hali zote taamal mambo yako, usimtupe Allah. Mshirikishe Allah katika matatizo, mshirikishe katika madeni, mshirikishe katika muamala, katika muashara, katika kazi zako za kila siku, katika kila kichochoro mweke Mungu mbele. Taarafu ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda. Ukiwa katika raha mtambue Mwenyezi Mungu. Sehemu za kubanwa kama hizi, Mwenyezi Mungu atakushika na utakuwa sawa kabisa. Tunamwomba Mungu atupe subra, subra iliyokuwa ya kweli, na atujalie njia ya kutatua matatizo yetu ni njia ya kheri. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.